Misingi ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya mtu asije akafanikiwa kwa maisha yake. Kuna mstari unasema kwamba kama misingi ikiharibika, mwenye haki wa Mungu atafanya nini? Angalia, huyu ni mtu ambaye ako na haki ya kuingia kwenye ndoa ama kudumu kwenye ndoa, lakini misingi ya ndoa yake ameiweka kwa pesa. Yaani kama hajampea mpenzi wake pesa, hii ndoa haiwezi kadumu. Huyu ni mtu ambaye ako na biashara, ako na knowledge ya kufanya biashara, ina maana ako na haki ya kufanya hiyo biashara, lakini msingi wa kuweka biashara hii anategemea apewe mtaji na mtu fulani, alafu yule mtu anakuja anakufa. Ndio maana anauliza huyu mtu, kama misingi ikiharibika, mwenye haki wa Mungu atafanya nini? Misingi iko na uwezo mkubwa sana wa kufanya ukafeli ama ukashindwa kufanikiwa kwenye maisha yako. Ukubwa wa unachokifanya ama mafanikio ya kile ambacho unakifanya itategemea ule msingi ambao umeweka hapa unakaaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mstari ambao watu wanautumia sana kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza na mstari wa 3. Wanasema ya kwamba chochote afanyacho hufanikiwa. Kabla hujasema chochote unachokifanya kitafanikiwa, ni vizuri kwanza ukaangalia foundation ama msingi wako wa hiki ambacho unataka kifanikiwe. Huo msingi unatoka wapi? Maana huu msingi kama hautokani na Mungu, kama huu msingi hauna chanzo cha Mungu na wewe umeokoka, ujue kwamba kuna uwezekano ule msingi ukatikiswa hivi na ukaanguka. Ndio maana Yesu anawauliza mitume wake, watu wanasema kuwa mimi ni nani? Mitume wakasema, wengine wanasema Yeremia, wengine wanasema Yohana Mbatizaji. Yesu anauliza, na ninyi mnasema ninyi ni mimi ni nani? Petro anasema, hakika wewe ndiye mwana wa Mungu aliye, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anamwambia, hakika damu na mwili hazija kufunulia haya, ila Mungu wa mbinguni. Anamwambia, nitalijenga kanisa langu juu ya huu msingi, ambao huu msingi ni ufunuo unaotokana na Mungu, na malango ya kuzimu hayata utikisa, hayatalishinda. Chochote ambacho hakina chanzo kutoka kwa Mungu, ujue kwamba shetani anaweza akakitikisa hivi, anaweza akakifuta hivi na akakiangusha. Ndio maana Yesu anasema, hiki Petro umekisema akijatokana na mwili, akijatokana na damu, lakini kimetokana na ufunuo wa Mungu. Na kwa sababu hiki kimetokana na ufunuo wa Mungu, nitajenga kanisa juu ya huu ufunuo ambao uko nao, juu ya ili huu mwamba ambao ni ufunuo wa Mungu, na niko na imani ya kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka chochote ambacho unakifanya kifanikiwe, lazima ukajua misingi imeanzia wapi. Huu ufunuo wa hiyo biashara umetoka wapi? Ufunuo wa kuingia kwenye ndoa, huyu mke wako ama mume wako mnaishi kwa misingi gani? Ni pesa inafanya mkae pamoja? Ni watoto wanafanya mkae pamoja? Msingi wa kile ambacho umekianzisha unaweza ukadetermine mafanikio ama ukadetermine failure katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kabla hujasema chochote ambacho ninafanya huwa kinafanikiwa, ni vizuri kwanza ukajenga misingi kwa Mungu. Maana Mungu hakuna kitu ambacho kitatikisa msingi ambao umetokana kwa Mungu. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo ukiweka msingi wako kwa neno ambaye ni Mungu, ujue kwamba kwa sababu neno ndio ilikuwa ya kwanza, hakuna kitu ambacho kitaondosha neno. Maandiko yanasema ya kwamba neno ndio itakuwa hapo mwanzo kulikuwa na neno, lakini pia Ukisoma maandiko ya kwanza, maandiko Yesu anasema ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika mataifa yote, na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hivyo cha kwanza ni neno na cha mwisho kitakuwa ni neno. Kwa hivyo ukiweka msingi wako kwa neno la Mungu, ukiweka misingi yako kwa Mungu ambaye ni neno, ujue kwamba ule msingi hakuna kitu ambacho kitaweza kutikisa. Lakini ukiwa msingi wako hauna chanzo kwa Mungu, ujue kwamba ni bila shaka wachawi watatesti ule msingi, na mwisho wa siku mambo yako yataharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7, maandiko yasema ya kwamba mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote. Kwa hivyo kabla hujaomba, hakikisha kwamba umepandwa ndani ya Mungu, uko ndani ya Mungu na Mungu ako ndani yako. Ndio hapo hapo sasa unauliza chochote, unaomba chochote. Maana ukiomba ukiwa uko ndani ya Mungu, shetani atakuja kuking'oa hicho kitu, atakuja kuondosha hicho kitu. Hiyo ni sababu nyingi, hiyo ni sababu ambayo inafanya watu wasifanikiwe. Sababu nyingine ambayo inafanya watu wasije wakafanikiwa ni kitu kinaitwa ukosefu wa amani. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 na mstari wa 17. Maandiko yasema hivi: umeniweka nafsi yangu mbali na amani, hata nikashindwa kufanikiwa. Huyu ni Yeremia alikiwa anaandika kitabu cha Maombolezo. Kitabu cha Maombolezo inaaminika kwamba Yeremia alikuwa anaandika akiwa analia. Na anasema ya kwamba umeweka nafsi yangu mbali na amani, hata nikashindwa kufanikiwa. Kwa hivyo amani ama ukosefu wa amani, ukiwa hauna amani, mafanikio ni usahau tu. Soma kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa 22 na mstari wa 21. Maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujilia. Anasema cha kwanza mjue Mungu sana. Sasa alafu ukimjua Mungu sana utakuwa na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Kumbe mema na amani ni vitu mbili ambavyo hauwezi ukatenganisha. Ndio maana Yesu siku moja kwenye kitabu cha Luka 11 na mstari wa 17 anasema ufalme uliofitinika, ufalme ulio na fitina hauwezi ukasimama. Shetani akitaka usije ukafanikiwa, huwa kwanza anaangalia vile ataondosha amani kwako. Anakuondoshea pesa. Ndio hiyo, ndio unakosa sasa, unakuwa una amani ya kesho, hujui kesho utafanya nini. Ndio hapo sasa unaanza kufanya mambo ukiwa hauna mwelekeo. Ukifanya mambo ukiwa una mwelekeo, shetani anajua bila shaka huyu mtu hakuna siku atakuja kufanikiwa. Sijui kama umewahi kuona mtu ambaye ajui kesho atakula nini, ama kesho ataamka aende wapi, aende afanye nini. Yule mtu anakuanga hana amani. Shetani akitaka maisha yako yasabaratike na ukose kufanikiwa, kwanza anatafutanga vile atakuondoshea amani, na akiondosha amani, ndio hivyo hivyo anajua kwamba huyu mtu hata akifanya nini hatafanikiwa kwenye jambo lile ambalo analifanya kwenye maisha yake. Alafu sasa hapo kwenye kutafuta amani, ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 14 mstari wa 27, maandiko yanasema amani na waachia, amani yangu na wapa, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Kumbe ulimwengu uko na namna yake ya vile ambavyo unapeananga amani. Mtu wa ulimwengu ataenda kunywa pombe ili apate amani. Ataenda kwa wale watu ambao wanachekeshanga ili apate amani. Lakini Yesu anasema amani ni wape wapa, sio kama vile ulimwengu unavyotoa. Kumbe ulimwengu unatoa amani yake, lakini Mungu naye huwa anatoa amani. Na Mungu akikupa amani, ile amani huwa inakupa mafanikio. Lakini ulimwengu ukikupa amani, ukikunywa pombe leo, kesho utakuwa uko soba. Na hivyo hivyo sasa ile amani itakuwa haipo tena. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kujua namna ya vile ambavyo utatafuta amani kwa maisha yako kupitia kwa Mungu. Yesu akupe amani, ndio mafanikio yawe bayana kwa maisha yako. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya mafundisho nimefundisha. Kuna mtu ambaye amenguzwa, kuna mtu ambaye maisha yake yamebadilika, na kuomba kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Ya kwamba Roho Mtakatifu kapate ku take over. Kwa haya mafundisho nimefundisha, ukaonekane Roho Mtakatifu, nguza mtu kwa jina la Yesu.